Kuna wakati aliwaambia waliokuwa naye kule kwamba jamani, mimi naona kwa hali ilivyo nirudisheni nyumbani sasa. Na baadaye madaktari wake wakakubaliana na hilo. Lakini moja katika maneno aliyotuambia, aliowaambia wale ambao walikuwa wamefuatana nao kule, anasema nikifika tu nyumbani nipelekeni Zanzibar. Wengine tulifahamu kwamba alikuwa anakusudia akifariki, akifa anatakia afie Zanzibar. Sema tukifika nipelekeni Zanzibar. Maneno hayo aliyarudia, hakumalizia kule Uingereza. Alipofika Dar es Salaam, mimi nilikwenda kumuona na wenzangu wapo, alikuwa akirudia mara kwa mara, nipelekeni Zanzibar, nipelekeni Zanzibar. Hatukuweza kumleta kwa sababu alikuwa anapata huduma katika hospitali ile ya Mzena ambayo huku asingeweza kupata. Kwa hivyo tukamsihi, basi ngoja ukipata nafuu tutakupeleka Zanzibar. Mwenyezi Mungu kamchukua. Kwa hivyo kuna mengi yalisemwa katika mitandao kuhusu usia aloutoa. Ndugu zangu, usia mtu humpa, hutoa kwa familia yake, si kwa watu wengine. Sie ndo tunajua alichohusia. Lakini nasema yote yaliyosemwa tunavumilia, tutasubiri. Na si hayo tu, yatasemwa mengi. Na mimi nawaomba ndugu zangu hawa, kuna mengine yatakayosemwa ambayo naelengwa ni mie. Kwa hivyo na wao wawe na subira, kwa sababu sitoachwa na familia yangu, tutaunganishwa humo humo. Kinachotakiwa ni subira. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupe subira.